Wa machinga tuna zoezi la vitambulisho. Ndugu yangu amelizungumzia hapa vizuri, ndugu yangu Michael. Ni kweli hiki kitambulisho kina faida kubwa sana. Mpaka leo unaona kimefika hapa. Sisi tumefuatilia kiboreshwe kwa miaka 3, tunahangaika. Wizara inatoa nauli, tunaenda Dodoma, kamati kuu tunakutana, tunachakata tufanyeje. Leo kimekuja kitambulisho kizuri, kina picha yako, kina kila kitu. Niwaombe, hiki kitambulisho hakiishii tu Makanyagio wala Kasimba. Hiki kitambulisho kinakutambulisha wewe kufanya biashara yako ndogo ndogo mikoa yote ya nchi hii Tanzania bara. Popote utakapoenda nacho, wewe ni machinga halali, ni mfanyabiashara ndogo ndogo halali. Jamani, ni 20,000 kwa miaka tena mitatu, mpewe nini ndugu zangu? Tuchangamke tukavichukue hivi vitambulisho, na ukishakidhi vigezo vya benki nenda pale NMB. Na uzuri hapa mjini mlioko hapa na hata ambao mnatoka nje kidogo ya mji, kufika pale NMB nauli kubwa sana ni shilingi 1,000. Nenda pale utakuta wataalamu watakuelewesha. Tuchukue mikopo, itatusaidia. Hii mikopo imekuja mahususi kwa ajili ya kutukomboa.
Sisi sote ni machinga. Kwa hiyo kwa mtu yoyote ambaye pengine anaweza akasema mimi sihitaji mkopo na ana duka lake labda let's say, yani liko mtaani, duka ambalo bado sio kubwa, ni afadhali ukafuatilia ukapata kitambulisho kwa ajili ya ulinzi wa biashara yako, kwa sababu juzi tu hapa watu wa TRA walizungumza na watakuwa na mikakati zao kimsingi. Kwa hiyo wakikukuta wewe bado kitambulisho huna na mtaji pengine labda umeweka tu mle maji makubwa labda mawili na mtaji wako bado ni mdogo, watakufanyia makadirio. Kwa hiyo niombe ndugu zanguni, ili mlichukulie kwa uzito wake sana. Ndugu zanguni, chukueni kama sehemu ya fursa, hata kama unahitaji mkopo, lakini hakikisha kitambulisho cha mjasiriamali unacho, unakuwa nacho.
Kwa manispaa yetu ya Mpanda huwa tuna changamoto sana kuanzia mwezi Disemba, Januari, Februari. Hiyo miezi huwa ni migumu sana kwenye mapato yetu kwa sababu huwa ni miezi sio ya biashara sana kwenye mji wetu. Lakini kwa mwaka huu ambao tunaenda kumaliza Juni, miezi yote hatujawahi kushuka malengo kwenye kukusanya. Kuanzia Disemba tumekusanya vizuri, tumevuka lengo. Januari tulitetereka kidogo, lakini Februari tumekusanya vizuri sana kuvuka malengo. Kwa hiyo tukienda mwezi wa tatu sasa, sisi ndio muda wetu wa kukusanya zaidi. Karanga zimeanza kutoka, mmeona watu wanaanza. Kwa hiyo mwezi wa tatu hapa sisi tunaenda tu, tunaenda tu mpaka mwezi wa sita huko. Tunaamini mwaka huu tutakusanya hata milioni asilimia 110 ya mapato ambayo tuliojiwekea kukusanya. Na tukikusanya vizuri zaidi ndo tunapeleka pesa nyingi kwenye asilimia 10. Kwa hiyo tutumie hizi fursa kulingana na nafasi tulizonazo. Tusiwe na tamaa. Wewe kama mtaji wako ni wa nyanya, angalia namna ya kuboresha biashara yako ya nyanya. Wewe kama biashara yako ni ya mboga mboga, angalia namna ya kuboresha biashara yako ya mboga mboga. Na unaweza ukatoka ukaenda mbali zaidi, ukatoka kwenye mboga mboga za kuuza kwa kawaida, ukaenda kwenye mboga mboga za kusindika. Manispaa pale tuna eneo sisi la kusindika. Unaenda pale na mboga mboga zako, unaenda pale na karanga yako, unaenda pale na nini yako, wanakulipisha pesa kidogo, unasindika zile karanga zako, unasindika yale majani ya maboga ambayo yapo kwa msimu pia. Wakati ule ambapo hayapo, wewe unakuwa nayo yaliyosindikwa na utayauza na utapata soko. Kwa hiyo ni lazima sisi kama wafanyabiashara, sisi kama wajasiriamali tuwe wabunifu, tufikirie zaidi, lakini zaidi tujitume kwenye kazi zetu.